Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Kwa niaba yake namuona makamu mwenyekiti Mheshimiwa Mariam Ditopile.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, naomba kuwasilisha taarifa kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda naomba taarifa hii iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge kama ilivyowasilishwa mezani. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima na uhai kuweza kusimama kwa niaba ya kamati kutoa taarifa hii. Pia Mheshimiwa Spika, napenda kutoa shukrani kwa niaba ya kamati kwa kunipa nafasi hii ili niweze kutekeleza masharti ya kanuni ya 118 kanuni ya kwanza, kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Mheshimiwa Spika, taarifa hii ina sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni utangulizi. Sehemu ya pili inabainisha uchambuzi wa namna ya bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 23/24 ilivyotekelezwa na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 24/25. Sehemu ya tatu inahusu maoni na mapendekezo ya kamati na sehemu ya nne inahusu hitimisho. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza B kikisomwa pamoja na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza A cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 kimeipa kamati ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo jukumu la kushughulikia bajeti ya Wizara ya Kilimo. Katika kutekeleza jukumu hili, tarehe 25 Machi 2024 kamati ilichambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24 na kufanya ulinganisho kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya fungu 43 Wizara ya Kilimo, fungu 24 Tume ya Maendeleo ya Ushirika na fungu 5 Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Aidha, kanuni ya 117 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge imeweka masharti yanayotaka taarifa ya utekelezaji na makadirio ya wizara hii kuchambuliwa na kamati kabla ya kujadiliwa bungeni. Naomba Bunge lijadili hoja ya Wizara ya Kilimo kwa pamoja na taarifa hii. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 117 kanuni ndogo ya pili, baada ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kamati ilifanya uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 24/25 ili kuliwezesha Bunge kushauri pasavyo kuhusu utekelezaji wa bajeti ya wizara hii. Mheshimiwa Spika, mambo yaliyochambuliwa ni pamoja na ukusanyaji wa maduhuli, upatikanaji wa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo na upatikanaji wa fedha kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 Wizara ya Kilimo ilijiwekea lengo la kukusanya jumla shilingi bilioni 6.8 hadi kufikia mwezi Februari 24 wizara ilikuwa imekusanya asilimia 68 ya lengo lililokusudiwa. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa makusanyo ya maduhuli unaonesha kwamba kwa mwaka wa fedha 23/24 ukusanyaji wa maduhuli ulikuwa wa kuridhishwa, kwani hadi kufikia mwezi Februari 24 wizara na taasisi zake zilifikia wastani wa asilimia 68 ya lengo. B, mwenendo huu wa makusanyo unaonesha kuwa lengo linaweza kufikiwa ifikapo mwisho wa mwaka wa fedha. Mheshimiwa Spika, makusanyo ya maduhuli kwa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji fungu 5. Katika mwaka wa fedha 23/24 tume ilijiwekea lengo la kukusanya jumla shilingi bilioni 10 na hadi kufikia mwezi Februari 2024 ilikuwa imekusanya asilimia 17 tu ya lengo lililokusudia. Mheshimiwa Spika, uchambuzi unaonesha kwamba makusanyo haya ya asilimia 17 hayaendani na matarajio na lengo la wizara. Hivyo kwa kipindi kilichobaki cha utekelezaji ni vigumu kufikia lengo kwa asilimia 75 ya muda wa utekelezaji umeshapita. B, mwenendo huu wa makusanyo unaleta shaka kwenye makadirio ya ukusanyaji wa maduhuli iwapo ulikuwa na uhalisia. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla mwenendo wa makusanyo ya maduhuli ya wizara unatoa mwelekeo wa kufikia lengo. Changamoto kubwa ipo kwenye ukusanyaji wa maduhuli ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambayo makusanyo yake hayaoneshi kufikia lengo. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa madhumuni ya kuzingatia masharti ya kanuni ya 17 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za Bunge, kamati ilitembelea na kukagua miradi ifuatayo. Mradi wa ukarabati wa maabara ya udongo TARI Mlingano. Mheshimiwa Spika, kamati ilitembelea na kukagua mradi wa ukarabati wa maabara ya udongo ya TARI iliyopo Mlingano mkoani Tanga. Kituo hiki kina majukumu ya kuratibu na kufanya utafiti wa zao la mkonge na udongo. Kituo hiki pia kinawajibika kusambaza teknolojia zinazozalishwa, kuelimisha wakulima na wadau wengine kutumia teknolojia hizo. Mheshimiwa Spika, mradi huu ulitengewa shilingi milioni 500 kwa ajili ya ukarabati hadi kamati inayotembelea jumla ya shilingi milioni 350 sawa na asilimia 70 zilikuwa zimepokelewa, ambapo ukarabati wa maabara ulikuwa umefikia asilimia 65. Mheshimiwa Spika, mradi huu ukikamilika utaongeza tija kwa kuimarisha maabara ya udongo ili iweze kupima na kutoa takwimu zenye ubora wa kutambulika kimataifa. Kamati inaona kwamba ili mradi huu ulete tija iliyokusudiwa, serikali iweke vipaumbele katika ukarabati wa maabara hizi za TARI ili kukamilisha maabara moja baada ya nyingine. Aidha, kamati ilielezwa kuwa serikali inaendelea kukamilisha ithibati ili maabara itambulike kimataifa. Kamati inaona pia kuwa ni vyema serikali ikaongeza kasi ya kukamilisha ithibati hiyo ili maabara ilete tija iliyokusudiwa. Mradi wa ukarabati wa ghala la Kipawa. Mheshimiwa Spika, kamati ilitembelea na kukagua mradi wa ukarabati wa ghala uliopo eneo la Kipawa, Dar es Salaam. Ghala hili ni moja ya vyanzo vya mapato vya wakala wa maendeleo ya wakulima wadogo wa chai. Kamati ilieleza kuwa mradi huu una lengo la kuongeza na kuimarisha uwezo wa taasisi katika kutekeleza majukumu yake, ambapo inatarajiwa kuchangia shilingi bilioni 325.5 kama pato la ndani pamoja na kutoa ajira kwa washitiri watakaotumia ghala hili. Mheshimiwa Spika, mradi huu ulitengewa jumla ya shilingi milioni 790 ambazo ni fedha za ndani kwa ajili ya shughuli ya ukarabati wa ghala. Hadi kamati inatembelea mradi huu, shughuli ya ukarabati ilikuwa imekamilika. Kwa ujumla, kamati iliridhika na kazi iliyofanyika na kuitaka serikali kuhakikisha inatumia ghala hilo kama ilivyokusudiwa ili kupunguza utegemezi wa taasisi kwa serikali. Upatikanaji wa fedha ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 fungu 43 Wizara ya Kilimo iliidhinishiwa na Bunge bajeti ya shilingi bilioni 112 sawa na asilimia 13.9 ya bajeti yote kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hadi kufikia Februari 2024, wizara ilipokea asilimia 66.6 ya bajeti iliyotengwa. Mheshimiwa Spika, uchambuzi unaonyesha kuwa hali ya upatikanaji wa fedha za matumizi ya kawaida inaridhisha na hivyo kuleta matumaini ya kukamilisha lengo lililokusudiwa. Mheshimiwa Spika, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji fungu 5 iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 73.5 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hadi kufikia mwezi Februari 2024, fedha iliyopokelewa ni asilimia 15 tu ya fedha iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Spika, uchambuzi unaonyesha kuwa mwenendo huo wa upatikanaji wa fedha hauridhishi na hautoi mwelekeo wa ukamilishaji wa lengo lililokusudiwa. Miradi mingi ya umwagiliaji imeathirika kutokana na upatikanaji wa fedha usioridhisha. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka fedha 23/24 fungu 24 Tume ya Maendeleo ya Ushirika iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 17.4 kwa ajili ya matumizi ya kawaida sawa na asilimia 88.8 ya bajeti ya tume. Hadi kufikia Februari 24, tume ilikuwa imepokea asilimia 46 tu ya bajeti ya matumizi ya kawaida iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Spika, uchambuzi unaonyesha kwamba kwa ujumla mwenendo wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya matumizi ya kawaida hauridhishi na hivyo unaonyesha kwamba utekelezaji wa lengo unaweza usifikiwe kikamilifu. Mheshimiwa Spika, wakati wa kupitia na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya fungu 43 Wizara ya Kilimo, fungu 24 Tume ya Maendeleo ya Ushirika na fungu 5 Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha 23/24, kamati ilishauri masuala mbalimbali ambayo serikali iliyazingatia. Mheshimiwa Spika, baadhi ya ushauri wa kamati uliozingatiwa ni kama ifuatavyo. A, serikali imeanza kuzingatia ushauri wa kamati kuhakikisha kuwa programu ya BBT inaanzishwa kikanda na katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo kwenye halmashauri. Serikali imeendelea kuainisha na kutambua mashamba kwa ajili ya BBT katika mikoa mbalimbali nchini ambapo hadi kufikia Februari 2024 jumla ya ekari 300,000.4 zilikuwa zimebainishwa kwa ajili ya BBT katika mikoa mbalimbali ikiwemo Dodoma, Kigoma, Mbeya, Singida, Pwani, Tanga, Njombe na Kagera. Aidha, serikali imeahidi kuziwezesha halmashauri ambazo zitatenga mashamba ya pamoja na kudahili vijana na wanawake kujenga miundombinu ya umwagiliaji. B. Serikali imeendelea kutoa elimu ya mpango wa ruzuku kupitia vikao vya wakuu wa mikoa, wilaya, maafisa kilimo, vipindi vya redio na runinga. Aidha, kutokana na mpango huo hadi kufikia mwezi Machi 2024, jumla ya wakulima milioni 3.8 wamesajiliwa kati ya lengo la kusajili wakulima milioni 7 ifikapo mwaka 2025-2026. Che, ili kukabiliana na upotevu wa mazao baada ya mavuno, serikali imeendelea na ujenzi wa miundombinu ya kuhifadhi mazao ya kilimo baada ya kuvunwa, ambapo hadi kufikia Februari 2024 ujenzi wa ghala 28 umefikia kwa wastani wa asilimia 75. Maghala hayo yamejengwa maeneo mbalimbali ikiwemo Ruvuma katika halmashauri ya Songea maghala 11, Madaba maghala 9 na Mtumbo maghala 7, pamoja na ujenzi wa maghala 12 kupitia mradi wa TANPAC ambao umekamilika na kukabidhiwa NFRA. Mheshimiwa Spika, katika hatua mbalimbali kamati imeridhika kwamba ushauri wake unaendelea kuzingatiwa na wizara pamoja na tume katika utekelezaji wa majukumu yake. Aidha, upatikanaji wa fedha usioridhisha umeendelea kuwa kikwazo kwa wizara na hivyo kushindwa kuzingatia ushauri wa kamati. Hivyo kamati inasisitiza serikali kutoa fedha kwa wakati. Makadirio ya maduhuli. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 24/25 Wizara ya Kilimo fungu 43 inategemea kukusanya jumla ya shilingi milioni 7. Kiasi kinachotarajiwa kukusanywa ni ongezeko la asilimia 5 ikilinganishwa na makadirio ya makusanyo kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, uchambuzi unaonyesha kuwa kwa ujumla makadirio ya maduhuli kwa mwaka wa fedha 24/25 yameongezeka kwa asilimia 5 ukilinganishwa na lengo la makusanyo kwa mwaka wa fedha 23 na 24, na B, kutokana na mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuli kwa mwaka wa fedha 23/24 kufikia asilimia 68 ndani ya robo tatu ya muda wa lengo, kuna uwezekano wa kufikia lengo la makusanyo lililowekwa kwa mwaka wa fedha 24/25 kwa kuzingatia uzoefu wa makusanyo ya mwaka uliotangulia. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa fungu 5, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inakadiriwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 3.6 ambayo ni pungufu kwa asilimia 64 ya lengo la maduhuli kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, uchambuzi unaonyesha kwamba kwa ujumla makadirio ya maduhuli kwa mwaka 24/25 yameshuka kwa asilimia 64 ikilinganishwa na lengo la maduhuli ya mwaka wa fedha 23/24. Kamati inaona bado ni muhimu tume ikajiwekea mikakati itakayoiwezesha kuongeza makusanyo ya maduhuli kwa mwaka huu wa fedha ili kuleta tija iliyokusudiwa. Uchambuzi wa matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 24/25 Wizara ya Kilimo, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na Tume ya Maendeleo ya Ushirika wanakadiria kutumia shilingi bilioni 215.9 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Fedha hizi ni ongezeko la matumizi ya kawaida kwa asilimia 6 ikilinganishwa na bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, kufuatia ongezeko la asilimia 6 kwenye bajeti ya matumizi ya kawaida linatoa mwelekeo mzuri, kwani fedha hizi zitaongeza msukumo wa kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa bajeti ya miradi ya maendeleo. Ongezeko hili la bajeti linategemewa kwenda sambamba na upatikanaji wake kwa wakati ili kutekeleza majukumu yaliyokusudiwa. Utekelezaji wa programu za umwagiliaji, usambazaji wa mbolea pamoja na pembejeo za kilimo kwa wananchi kwa wakati, ufanisi wake unategemea upatikanaji wa fedha kwa kiwango stahiki na kwa wakati kama inavyoelekezwa katika ibara ya 37 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ibara hii imeahidi kusimamia kikamilifu hifadhi na matumizi endelevu ya maji, ardhi ya kilimo na mazingira sambamba na kuongeza miundombinu ya umwagiliaji itakayoendeshwa kiuchumi. Mheshimiwa Spika, pamoja na ongezeko hilo la bajeti ya matumizi ya kawaida, kamati inaona kuwa bado fedha iliyoongezwa haikidhi mahitaji kulingana na uzito wa majukumu makubwa yaliyopo katika kuhakikisha tija inaongezeka kwenye kilimo kwa kuboresha miundombinu ya umwagiliaji, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya hifadhi ya mazao, kuimarisha vituo vya utafiti, upatikanaji wa pembejeo, kuimarisha huduma za ugani pamoja na kuimarisha usimamizi na ukaguzi wa vyama vya ushirika.
Makadirio ya matumizi kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua makadirio ya jumla shilingi trilioni 0.02 kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo inayopanga kutekelezwa na Wizara ya Kilimo, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa mwaka wa fedha 24/25. Makadirio hayo ni ongezeko la asilimia 24 ikilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa jumla unaonyesha kwamba bajeti ya maendeleo kwa Wizara ya Kilimo, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeongezeka kwa asilimia 24 ikilinganishwa na mwaka wa fedha 23/24. Nyongeza hii inaweza kuashiria mwelekeo wa kufikia malengo yaliyowekwa kwenye mpango wa kuendelea kuongeza tija na uzalishaji katika sekta ya kilimo. Aidha, nyongeza ya bajeti ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo inaweza kuleta tija kama serikali itazingatia utoaji wa fedha hizo kwa mtiririko na kwa wakati. Mheshimiwa Spika, kulingana na uchambuzi huu, wizara na taasisi zilizo chini yake zitaongeza uwezo wa utekelezaji wa miradi ikilinganishwa na utekelezaji ulivyokuwa kwa mwaka wa fedha 23/24. Maoni ya ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, baada ya uchambuzi wa kina kuhusu utekelezaji wa bajeti pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji pamoja na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, ninaomba kuwasilisha maoni na ushauri wa kamati kama ifuatavyo. Wizara ya Kilimo, fungu 43. Pamoja na serikali kuendelea kuongeza bajeti ya kilimo, bado haikidhi mahitaji halisi ya sekta hii kwa kuzingatia matakwa ya utekelezaji wa azimio la Maputo ya mwaka 2003 na Malabo ya mwaka 2014 linalozitaka nchi wanachama kutenga asilimia 10 ya bajeti ya taifa kwa ajili ya sekta ya kilimo. Kamati inaishauri serikali kuendelea kutenga bajeti na fedha hizo kutolewa kwa wakati ili kuwezesha utekelezaji wa malengo na mikakati iliyokusudiwa. B. Uzalishaji duni na usio na tija wa mazao ya kilimo unaotokana na kukosekana kwa mbolea ya kutosha na kwa wakati. Kamati inashauri serikali kuweka nguvu na kuchukua hatua za makusudi za kuzalisha pembejeo hapa nchini ikiwemo mbolea, mbegu na viuatilifu. Pamoja na serikali kuweka mfumo mzuri wa utoaji wa mbolea ya ruzuku nchini, bado mfumo huo haujafahamika ipasavyo kwa wakulima wengi na hivyo kutoleta tija iliyokusudiwa. Kamati inashauri serikali: kwanza, elimu iendelee kutolewa kuhusu uwepo wa mbolea ya ruzuku na namna ya kuipata ili kudhibiti mianya inayotumiwa na watu wachache ya kuuza mbolea kwa bei ya juu. Na wizara iendelee kuongeza kasi ya kutoa elimu kwa wakulima kuhusu matumizi bora na sahihi ya mbolea pamoja na viuatilifu. Hakuna tija katika kilimo bila uwepo wa wataalamu wa kutosha, yaani maafisa ugani, ambapo mahitaji ni takriban wagani 20,000 lakini waliopo ni asilimia 35 tu ya mahitaji. Upungufu huu hauwezi kuleta matokeo yanayotarajiwa. Kamati inashauri serikali kuona umuhimu wa kutenga bajeti na kuajiri maafisa ugani wa kutosha ili kutoa huduma za ugani na kuleta tija iliyokusudiwa. B. Hali ya upotevu wa mazao baada ya kuvuna imeendelea kuwa kwenye tarakimu mbili, yani asilimia 35, ukilinganisha na shabaha ya kupunguza upotevu huo hadi asilimia 5 ifikapo mwaka 2030. Hali hii inaathiri usalama na upatikanaji wa chakula cha uhakika wakati wote nchini. Kamati inashauri kuendelea kuimarisha miundombinu na kukamilisha ujenzi wa maghala ya kutosha katika ngazi za vijiji, kata na wilaya, hasa kwenye maeneo ya uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula. Mahitaji ya mbegu bora na za kutosha ni suala ambalo haliepukiki iwapo tunataka kuzalisha kwa tija na kuwanufaisha wakulima na wananchi kwa ujumla. Kamati inashauri serikali yafuatayo: kuendelea kuziwezesha taasisi zinazohusika na utafiti na uzalishaji wa mbegu kifedha pamoja na kuimarisha miundombinu ya uzalishaji ili ziweze kuzalisha mbegu bora na za kutosheleza mahitaji yaliyopo nchini. Kuweka mazingira ya kushirikisha sekta binafsi katika uzalishaji wa mbegu ili kupunguza matumizi ya fedha za kigeni zinazotumika kuagiza mbegu. Iweke mikakati ya kudhibiti mfumuko wa bei za mbegu kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo kuweka bei elekezi. Aidha, wananchi wapate taarifa sahihi kuhusu bei hizo na mbegu ziwafikie wakulima kwa wakati. Ukosefu wa masoko ya uhakika ya mazao ya kilimo katika maeneo mengi ya wakulima nchini na nje ya nchi kumepelekea sekta ya kilimo kutochangia ipasavyo, lakini pia kuwakatisha tamaa wakulima ya kulima kwa wingi.
Ili kukabiliana na changamoto hii, kamati inashauri serikali kuchukua hatua za makusudi kuhakikisha upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo hapa nchini na nje ya nchi unakuwa wa uhakika. Aidha, serikali iweke mikakati mahususi ya kuhakikisha kuwa mazao yanawekewa mnyororo wa thamani hapa nchini ili kunufaisha wakulima. Maendeleo ya sekta yoyote yanatokana na tafiti za kutosha kuhusu sekta husika. Sekta ya kilimo inahitaji kuziwezesha taasisi zake za utafiti ili kuongeza tija katika kilimo. Hivyo, kamati inashauri serikali kuendelea kuimarisha miundombinu ya utafiti kwa kujenga miundombinu mipya na kukarabati iliyopo. Aidha, ukarabati uzingatie vipaumbele ili kukamilisha eneo moja baada ya lingine kuliko ilivyo hivi sasa, ambapo ukarabati unafanyika kwa sehemu katika vituo vingi na hivyo kukosa tija. Kuendelea kuwekeza na kuimarisha taasisi za utafiti wa kilimo nchini ikiwa pamoja na kuwaongezea rasilimali watu na rasilimali fedha kwa ajili ya utafiti na kuendelea kuwajengea uwezo wa tafiti wa kilimo ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi na kukuza sekta ya kilimo nchini. Kuongeza kasi katika kufufua uzalishaji wa mbegu za asili, yaani mbegu za wakulima. Kuendeleza na kutunza mbegu hizi kutasaidia kulinda chanzo cha nasaba za mimea ambacho ni msingi wa tafiti zote. Lakini pia uzalishaji wa mazao ya asili utasaidia upatikanaji wa lishe bora katika chakula na kuchangia kujitosheleza kwa virutubisho na kupunguza ulazima wa virutubisho vya viwandani. Aidha, serikali iweke mfumo wa kisheria utakaoruhusu uzalishaji na usambazaji wa mbegu za asili nchini. Programu ya kujenga kesho bora, yani BBT, imeanza kuonesha mwelekeo mzuri katika maeneo machache yaliyoanza kutekelezwa. Ili programu hii inufaishe vijana wengi zaidi, kamati inaishauri serikali yafuatayo: iboreshe mfumo wa upatikanaji wa vijana ili vijana wengi wapate fursa ya kushiriki. Naomba kurudia, iboreshe mfumo wa upatikanaji wa vijana ili vijana katika halmashauri zao kwa kuanzisha mpango huu katika mikoa yote na halmashauri zote nchini. Mikakati ya kuwawekea masoko ya uhakika ili iendelee kuwanufaisha vijana hao ili tija iliyokusudiwa iweze kufikiwa. Iendelee kutekeleza mipango yake kwa kadri ilivyojiwekea ili kutowakatisha tamaa vijana na wanawake. Na vijana waliopo na wanawake katika mashamba hayo waendelee kuhamasishwa kulinda ajira hizo ili kuwa mfano kwa vijana wengine wenye mahitaji hayo na kujenga uwezo endelevu kwa vijana. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji fungu 5. Mheshimiwa Spika, kuhusu utekelezaji wa mpango ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha 24/25, kamati inashauri yafuatayo. Ukusanyaji hafifu wa maduhuli ya mfuko wa maendeleo ya umwagiliaji unaipotezea serikali mapato. Kamati inashauri tume ihakikishe inaweka utaratibu utakaohakikisha kuwa watumiaji wa maji wanalipa tozo za maji na kuiwezesha tume kufikia malengo iliyojiwekea. Mchango mdogo wa kilimo cha umwagiliaji katika sekta ya kilimo kutokana na ufinyu wa bajeti na ucheleweshaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji pamoja na idadi ndogo ya wataalamu wa umwagiliaji. Kamati inashauri kuwa serikali iendelee kuongeza bajeti ya kutosha kwa ajili ya umwagiliaji. Fedha hizo pia zitolewe kwa wakati ili kufikia malengo ya kufikisha eneo la umwagiliaji hekta milioni 8 ambayo ni sawa na hekta milioni 1 kwa mwaka ifikapo mwaka 2030. Hatua hizi zitawezesha kufikia lengo la kukuza sekta ya kilimo kwa 10%, yani ajenda 10-30. Kutokuwepo kwa mfumo madhubuti wa miradi ya umwagiliaji inayolingana na mahitaji ya wakulima hasa kwenye maeneo ya vijijini kumeendelea kuwa kikwazo cha kufikia malengo ya kuinua kilimo kwa njia ya umwagiliaji. Kamati inashauri serikali kuongeza juhudi katika kuweka mifumo imara na madhubuti katika miradi ya umwagiliaji katika maeneo yote nchini, ikiwa ni pamoja na kuchimba mabwawa, kuvuna maji na kujenga miundombinu ya umwagiliaji ili kufikia lengo lililokusudiwa. Serikali iweke mazingira mazuri ili kuvutia sekta binafsi katika uwekezaji kwenye sekta ya umwagiliaji ili ardhi inayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji itumike kikamilifu na kuongeza tija. Tume ya Maendeleo Ushirika fungu 24. Mgawanyo wa majukumu na uwajibikaji katika tume umepunguza ufanisi na kusababisha changamoto hasa za kiusimamizi na uwajibikaji wa maafisa ushirika. Kamati inaendelea kuitaka serikali kukamilisha mapitio ya sheria ya ushirika ili kutatua changamoto zinazotokana na usimamizi na uwajibikaji. Kuhusu wakala wa ukaguzi wa ushirika, kamati inashauri serikali yafuatayo: ijengee uwezo COASCO ili waweze kufanya kazi kwa kujitegemea badala ya kufadhiliwa na ushirika inayoikagua. Iajiri watumishi wa kutosha na wenye uwezo katika sekta ya ushirika. Ihakikishe COASCO wanafanya ukaguzi ili kuvifikia vyama vya ushirika katika mikoa yote. Pamoja na nia njema ya serikali kuanzisha benki ya ushirika kwa lengo la kuwawezesha wakulima kupata huduma za kifedha kwa karibu zaidi, bado kamati inashauri yafuatayo: kuendelea kuimarisha benki hii kwa kuhakikisha inapata mtaji toshelevu, iweke mfumo mzuri utakaoviwezesha vyama vikuu vya ushirika pamoja na vyama vingine vya ushirika nchini kununua hisa za benki hii kama njia ya kuimarisha na kukuza mtaji. Serikali iimarishe utendaji wa benki kwa kuwafanyia watumishi upembuzi, yani vetting, wa kutosha ili kuepuka kurudi kwenye anguko la awali la benki hii. Aidha, watumishi waliopelekea benki hii kufilisika wachukuliwe hatua za kisheria. Watumishi waliopelekea benki hii kufilisika wachukulie hatua za kisheria, na benki hii iendeshwe kibiashara ili iweze kushindana kwenye soko na benki nyingine za biashara ikizingatia kuwapa kipaumbele wakulima. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia fursa hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wa kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kwa ushirikiano walioonyesha katika kipindi chote cha uchambuzi wa bajeti hii ya Wizara ya Kilimo. Kutokana na ufinyu wa muda sitaweza kuwataja kwa majina, lakini naomba majina yao yaingizwe katika kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kamati tunaomba kutoa shukrani kwako wewe binafsi, lakini kwa kamati ya uongozi pamoja na kokasi ya chama chetu chini ya katibu wetu Mheshimiwa Rashid Shangazi, lakini kwa bunge lote kwa ujumla kwa kumpendekeza na kumchagua Mheshimiwa Deo Mwanyika, mwenyekiti wa kamati yetu, kuwa miongoni mwa wenyeviti watatu wa bunge hili. Na sisi kama kamati tunapenda kumpa uhakika Mheshimiwa mwenyekiti, tutampa ushirikiano wa kutosha ili aweze kutimiza heshima hii na jukumu hili kubwa alilopewa. Lakini pia mwenyekiti aliyopita alikuwa ni mwenyekiti wa bunge na sasa hivi yuko serikalini. Kwa hiyo tunamwombea kila laheri Mheshimiwa Deo Mwanyika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wajumbe wa kamati napenda kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa sekta ya kilimo. Kwa kipindi kifupi cha uongozi wake tumeshuhudia kasi kubwa ya uongezaji wa bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa lengo la kuongeza tija kwenye kilimo. Kwa haya mambo ambayo kwa kipindi chake cha takriban miaka mitatu ameyatendea kwenye sekta hii ya kilimo na kwa maono yake ya Tanzania kujitosheleza kwa chakula, lakini kuilisha Afrika na dunia nzima. Hakika jina la Samia Suluhu Hassan kwenye vitabu vya kumbukumbu za kilimo nchini kwetu litaandikwa kwa wino wa dhahabu. Mheshimiwa Spika, kwa kipekee kabisa napenda kwa niaba ya kamati kumshukuru sana Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Ni waziri makini, anaipenda kazi yake ya uwaziri na kilimo kutoka moyoni, hachoki kushauriwa, ni mnyenyekevu na msikivu, na kwa kweli Mheshimiwa Spika anatoa ushirikiano wa kutosha kwa kamati ili tuweze kufanya kazi na kuleta tija tulokusudiwa. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila kumshukuru sana Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge, naibu waziri wa kilimo, kwa ushirikiano mkubwa mnaipatia kamati, ambapo kwa sehemu kubwa mmechangia kuiwezesha kamati kutekeleza shughuli zake kikamilifu. Nawashukuru pia watendaji wote wa Wizara ya Kilimo na taasisi zilizo chini ya wizara wakiongozwa na Katibu Mkuu Bwana Gerald Geoffrey Mweli akisaidiwa na Naibu Katibu Mkuu Bwana Hussein Mohamed Omar. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee namshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Muhambi kwa kuongoza vyema watumishi wa ofisi ya Bunge katika uratibu na usimamizi wa shughuli za kamati kwa ujumla hadi kukamilika kwa taarifa hii. Na kipekee pia Mheshimiwa Spika, sisi kamati yetu unavyoona inafanya kazi kwa weledi kwa sababu tumebahatika makatibu wetu watatu wote ni wanawake na wanafanya kazi kwa juhudi kubwa sana, naomba kuwashukuru. Baada ya maelezo hayo sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha Makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, yani fungu 43 Wizara ya Kilimo, fungu 24 Tume ya Maendeleo ya Ushirika na fungu 5 Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana makamu mwenyekiti kwa wasilisho hilo. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka kabla